Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana popote pale unapotufuatilia ulimwenguni. Mimi ni Sostenes Ndunguru, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Sostenes 55. Tunazungumza kutoka Chamazi Complex ambapo tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni. Mapema tu tayari tumeshafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kuletea taarifa zote nini ambacho kitatokea kabla ya mchezo huo. Tuangalie mashabiki wa Young Africans wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo jioni ya leo, lakini uhalisia wa nje ya uwanja wa Chamazi uko vipi? Kaa na Mpenja TV uweze kutazama kila kitu. Sisi tunazungumza michezo na tuko tayari kuletea taarifa zote za michezo. Hivi ndivyo namna ambavyo inaonekana nje ya dimba hili la Chamazi Complex. Bado watu hawajaanza kuitika mapema tu, mashabiki wa Young Africans bado hawajaanza kuonekana, lakini wafanyabiashara kidogo wameshasogea hapa wakiwa wanaanza kuziuza bidhaa za Young Africans na bidhaa mbalimbali kama ambavyo unatazama, kama ambavyo unaona bidhaa za Young Africans zikiwa zinaonekana hapa, tayari wakianikiza kuelekea kwenye mchezo wenyewe jioni ya leo. Jezi za Young Africans zinaonekana hapa, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali wakiwa wanaonekana hapa, lakini pia watu wa usalama wakiwa wanaonekana hapa. Hii ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba kabisa kuelekea kwenye mchezo wenyewe jioni ya leo. Mchezo wa mwisho Young Africans alitoka kupoteza goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Azam FC, lakini pia Tabora United ametoka kupata matokeo kwenye mchezo wake wa nyumbani. Leo wanakwenda kuingia vipi? Tabora United anaingia uwanjani akiwa na kumbukumbu ya kushinda michezo miwili mfululizo, lakini Young Africans anaingia uwanjani akiwa na kumbukumbu ya kutoka kupoteza mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Young Africans, mchezo ambao mlinzi wa kati wa Young Africans Ibrahim Bacca aliweza kupata kadi nyekundu. Rabsha ndogo ndogo zinaendelea hapa zikiwa zinaashiria na kuweka tayari kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa jioni. Pressure zote na harakati zote ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu wa jioni ya leo kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Tabora United ambayo inaundwa na nyota wazoefu ambao tayari tumeshawaona kwenye ligi ya Tanzania. Tunamzungumzia mtu kama alivyo Yakuba Sonyi, yeye ni mchezaji ambaye alipita pale Young Africans, lakini sasa hivi yuko kwenye kikosi cha Tabora United. Lakini pia Hereti Ebeneza Makambo ambaye tulimshuhudia kwenye kikosi cha Young Africans, naye yupo kwenye kikosi cha Tabora United, bila kumsahau Morris Chuku ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Singida, naye pia yupo kwenye kikosi cha Tabora United. Hii ni Mpenja TV, endelea kukaa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo. Kama ambavyo nimekuambia, mimi ni Sostenes Ndunguru, unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu ya Instagram kama Sostenes 55. Nyuma ya kamera yupo Maganga.